Ndogo kinachotumika kama kiwanda cha usindikaji, lakini SIDO imetambua kwamba kuna haja ya kuimprove au kuongeza ufanisi wa sehemu ya kutolea mafunzo, kwa maana kutengeneza common facilities kwenye usindikaji na ufundishaji. Tuna kituo, sio kama umepata bahati ya kutembelea, ambacho kinakamilika mwezi Oktoba, kitakuwa kimekamilika. Kituo cha usindikaji kinajengwa na serikali kwa ufadhili wa wenzetu wa Korea, ni KOICA Funded Project. Ni kituo kikubwa, kitakuwa na laini 6 za ufundishaji na uzalishaji. Kuna laini ya kuoka mikate, bakery and confectionery,
Kila anayosema naomba unapiga makofi.
kuna laini ya wine, kuna laini ya juice, kuna laini ya maziwa na bidhaa zake zote, kuna laini ya asali, lakini kuna laini ya viungo spices.
Kofi moja.
Itakamilika hapo ndani na itakuwa na vifaa vya kisasa ambavyo kwa kiasi kikubwa sana itapunguza changamoto ya baadhi ya vifaa vyetu ambavyo havifanyi vizuri sana kwa sasa. Kwa hiyo ni jitihada za serikali kwa maana kupitia SIDO inawezesha hiki, na kituo hicho kinakamilika mwezi Oktoba mwaka huu huu. Jambo jingine ambalo ningependa kulizungumza ni uwezekano wa upatikanaji wa mitaji. Tunajua ili uweze kuzalisha lazima upate mitaji, na mitaji inapatikana kwa wewe mwenyewe kumobilize resources au kupata mikopo. Nafurahi kwamba mlielezwa hapa kwamba SIDO inatoa mikopo ambayo ceiling yake ni milioni 6,500,000, lakini kwa kushirikiana na taasisi nyingine tuna mpango unaitwa CGS, Credit Guarantee Scheme. Tunashirikiana na benki ya CRDB ambao unaweza ukakopa zaidi ya hizo milioni 6,500,000 uweze kuendesha biashara au uzalishaji. Lakini kama hiyo haitoshi, SIDO kwa kushirikiana na taasisi tano za serikali, yaani SIDO, NSSF, VETA, Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi na benki ya Azania, tuna mpango unaitwa Sanvi Viwanda Scheme. Ni mpango mahususi ulioanzishwa na serikali mwaka juzi kuhakikisha kwamba unasaidia upatikanaji wa mitaji kwa wazalishaji. Unaitwa Sanvi Viwanda Scheme kwa maana kwamba mikopo hii inatolewa kwa watu wanaozalisha. Lazima uongeze thamani ya kile unachokizalisha, maana viwanda. Hapo unaweza kukopa kuanzia milioni 50 mpaka 500. Ukiwa na mradi ambao una relate na shughuli ambazo SIDO inafanya, una channel application zako kupitia SIDO. The appraisal inaendelea, then unaenda benki ya Azania kuchukua hizo pesa. Vivyo hivyo, ukiwa na mradi ambao una relate na shughuli ambazo inafanya VETA, una channel application zako kupitia VETA, taratibu zitaendelea, mwisho unapata pesa zako kutoka Azania Benki. Kwa hiyo ni jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba wazalishaji wadogo na wakati wanapata mitaji ya kuzalisha mali. Sawa sawa jamani?
Sawa.
Nilitaka niyaseme hayo, mengine yaliyo kwenye risala nitamwachia mgeni rasmi atayazungumza, lakini niseme kwamba nawapenda sana, karibuni sana SIDO na hususan SIDO Dar es Salaam kwa ajili ya kupata mafunzo. Nimefurahi kwamba mmekuja Tanzania nzima almost. Kuna Shinyanga, kuna Arusha, kuna Mwanza, Zanzibar, mpaka Zanzibar. Yes. Hilo ni jambo zuri kuonyesha kwamba mmeiamini SIDO na mafunzo yanayotoa. Niwahakikishie kama kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na mameneja wenzangu walioko mikoani huko, tutawezesha, tutatoa mazingira rafiki ya kushirikiana na nyinyi ili muweze kutoa mafunzo haya mliyoyapata. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nikukaribishe mgeni rasmi